Siku moja baada ya kuzinduliwa kwa ripoti ya jopo la maridhiano nchini BBI, safari ya kutekelezwa kwake sasa imeng'oa nanga, huku Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wakiipigia debe katika kaunti ya Kisumu. Katika ziara ya leo, Rais na Raila wamemkaribisha naibu wa Rais William Ruto kwa meza mchakato huo wa BBI. Victor Kiprop anaarifu zaidi.
Hiyo anaikabidhiwa Mheshimiwa Rais.
Kuzinduliwa kwa ripoti ya jopo la maridhiano nchini BBI hapo jana kulikuwa kama kilele cha safari ya maridhiano iliyoanza miaka miwili iliyopita, wakati Rais Uhuru Kenyatta na mpinzani wake mkuu Raila Odinga walipoamua kuzika tofauti zao za kisiasa na kusalimiana hadharani. Hata hivyo, awamu ya pili ya safari hii ndio imeanza tu, huku Rais Kenyatta na Odinga wakiwarai wakazi wa Kisumu kusoma na kuelewa yaliyomo kwenye ripoti hiyo.
Tumeleta BBI. Sisi tumesema tunataka vile vile kuona kama hakuna mapigano. Kama kuna uchaguzi, hakuna mapigano, hakuna tear gas.
Wengine walikuwa wanapinga hata hawajaona. Tabu iko wapi tukisema tunataka kuongeza mapato ya kaunti na tuweze kupatia ma MCA wetu kule chini wawe na Ward Development Fund yao?
Wawili hao pia walitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali madai kuwa sehemu ya viongozi na Wakenya wametengwa katika utekelezwaji wa ripoti hiyo, wakisema kila Mkenya amekaribishwa.
Saa ile tunaongea mambo ya prime minister, lazima tuongee mambo ya bodaboda. Ni the same. Kazi ni kazi, wera ni wera, hustle ni hustle.
Sisi hatutaki kuacha mtu yeyote nje. Tunataka Wakenya wote wawe ndani ya nyumba. Tunataka Wakenya wote waridhike. Na kama uko na jambo ambalo unaona labda tumeweka kando, tuambie turudishe ndani.
Na katika matamshi yanayoaminika kuelekezwa kwa naibu wake William Ruto, Rais Kenyatta aliwarai viongozi wote kuweka kando malengo ya kibinafsi na kuunga mkono mchakato wa BBI ili kuunganisha taifa.
Kama tunapenda nchi yetu, jameni, tuweke ambition zetu chini kidogo, na sio kusema ya kwamba tunapinga mtu yeyote. Tunasema tunataka Wakenya wote wakuje pamoja.
Na kuna wenye wanajaribu kunishurutisha. Mimi nataka niwaambie, tafuteni mwingine wa kushurutisha. Na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I'm saying. There is an issue we must sort out.
Wakosoaji wake wanasema kando na pendekezo la kuongeza idadi ya viongozi bungeni na katika serikali kuu, mapendekezo mengine katika ripoti hiyo ni maswala ambayo yanaweza kutekelezwa kwa urahisi pasi na kupitia mabadiliko ya katiba au kura ya maamuzi. Victor Kiprop, NTV.